Maisha pia inakuwa ni hali ya juu na inakuwa ni ngumu kwetu.
Wakati huo huo, wafanyabiashara mjini Kakamega wamelalamikia uamuzi wa serikali kuongeza ushuru katika baadhi ya huduma za kibiashara, huku akisema hatua hiyo italemaza shughuli zao. Wafanyabiashara hao wamelalamika ongezeko la ushuru katika huduma za ushuru na umiliki wa gari pamoja na ushuru wa bidhaa muhimu za vyakula kama vile mkate, wakisema hatua hiyo itazidi kuumiza Wakenya.
Gari mwenyewe ni mimi nilinunua na pesa yangu, nikalipa mkopo mpaka nimemaliza. Hata bado sijaanza kuenjoy, nime kidogo hivi wakapandisha mafuta mpaka shilingi 196 kwa lita. Alafu tena wanataka kuweka ushuru kwa gari yenyewe. Sasa mimi nashindwa kama bado nang'ang'ana na hali ya maisha ili nijikimu vizuri, na ambapo saa hii unapata wanapandisha, wanaweka ushuru juu hivyo, kweli nitafaulu?
Hata venye serikali inasema kwamba, president anasema kwamba tax itakuwa juu kwa mambo na ushuru, hata kuimport gari itakuwa ni shida, na utapata ya kwamba muhuduma wa taxi kwa gari lenye unalipa loan na ushuru ikuje kuwe juu zaidi, itapata kwamba ni ngumu kulipa hiyo loan.
Kama ni kuongeza ushuru, basi wangeongeza 5%, labda ingekuwa 2% au 3%, ili isidhuru mwananchi wa kawaida ambaye anatumia hiyo huduma. Lakini ukiongeza kwa 5%, hiyo gharama inakuwa juu na huenda wengine wasiweze kumudu hiyo gharama.
Vuguvugu la Bunge la Wananchi limetajwa kuwa shirika la kutetea